Tanganyika ni wilaya ya kipekee kwetu kwa sababu kwa Mpanda Tanganyika inazalisha zaidi ya nusu ya kilo zote ambazo tunanunua Katavi. Kwa hiyo ni wilaya ya kipekee kwetu na tunaiangalia kwa jicho zuri kweli kweli. Kwenye upande wa SES, kwenye wilaya yako Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu tumelipa SES zaidi ya dola 342,000 dola za Kimarekani, kati ya dola zaidi ya 602,000 ambazo tunalipa katika mkoa mzima wa Katavi. Hizo tunaongelea ni dola za Kimarekani. Kwa hiyo unaweza ukazidisha ukapata shilingi za Kitanzania ni shilingi ngapi. Kwa hiyo utaona umuhimu wa wilaya ya Tanganyika kwenye tumbaku na kwa uchumi wa halmashauri pamoja na mkoa mzima wa Katavi. Mbali na hayo, pia tunalipa mambo mengine ya kawaida kama kodi za serikali ambazo siwezi kuzitaja, ni nyingi tu, na tozo. Lakini pia pamoja na hayo tumeona turudishe kidogo katika kile ambacho tulichokipata kwa jamii yetu. Kwa hiyo tunaomba kuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na nyie kwa chochote kile kizuri au kibaya, tutakuwa pamoja, lakini pia tutaendelea kutoa kwa jamii kama ambavyo tumetoa mwaka jana, mwaka huu na miaka inayofuata pia tutaendelea kutoa. Baada ya salamu hizo chache, naomba niwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu. Nafikiri baadaye kiongozi hapa atatoa taarifa ya ukabidhi kulingana na ratiba jinsi ilivyo. Nawashukuru sana.
Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kukubali mwaliko wetu na pia kwa kupongeza kwa uongozi wako na kwa usimamizi mzuri wa sekta ndogo ya tumbaku katika wilaya yako. Tumefarijika sana kuwa na wewe hapa leo kwa ajili ya siku hii na tunashukuru wewe pamoja na viongozi wengine wote ulioambatana nao. Ndugu mgeni rasmi, lengo ya shughuli hii ya leo ni utoaji wa mchango wa kampuni yetu ya Premium Active Tanzania Limited kwa maendeleo ya jamii katika maeneo ambayo tunafanya shughuli zetu za ununuzi wa tumbaku. Ndugu mgeni rasmi, hii ni moja ya sera ya kampuni kurudisha sehemu ya faida yake kwa jamii kwa kuchangia maendeleo katika maeneo yafuatayo: elimu, afya, maji, mazingira, uongozi. Mgawanyo wa mchango huu unategemea na kiwango cha uzalishaji wa eneo husika. Hivyo, kwa kuzingatia uzalishaji wa msimu 2024, mwaka huu 2025, kampuni yetu imetoa kiasi cha madawati 456 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 31,920,000 kati ya jumla ya madawati 1000 tutakayogawa pia kwenye wilaya za Chunya, Songwe Namtumbo, Mlele na halmashauri ya Nsimbo.
Nafikiri mmepagusa penyewe, kwa sababu tuna ongezeko la shule. Kwa miaka mitatu tulikuwa na shule kama 50, lakini zimeshuti zimeenda 87 na bado zingine zitaongezeka. Kwa hiyo unapochukua takwimu ya wanafunzi, obviously mahitaji ya miundombinu na thamani lazima nayo iongezeke. Kwa hiyo katika hili mmetusaidia sana, kwa sababu katika halmashauri yetu tulikuwa na uhitaji wa madawati kama 25,000 kulingana na idadi ya takwimu tulizonazo, lakini kwa hichi ambacho tumekipata, sababu halmashauri imeendelea na wadau mbalimbali katika jitihada za kupunguza ile tatizo la upungufu wa madawati. Ina maana hichi ambacho mmetupa sasa ni kitu ambacho ni cha pekee sana ambacho imepunguza ile tatizo, yaani imesaidia serikali ya Mheshimiwa Rais Samia ambaye kila mwaka analeta fedha kwa ajili ya uendeshaji. Sasa vitu vyote serikali haiwezi kufanya. Kwa hiyo kama wadau tunawashukuru sana.
Ndugu wananchi, tamke tu kwamba kwa kweli tukio letu la leo ni fupi kwa maana ya shughuli yenyewe, lakini ni tukio kubwa kwa maana ya kitu tulichopokea. Tumeelezwa hapa kwamba tumepokea madawati 456 yenye thamani zaidi ya milioni 31, ambayo ni pesa nyingi sana. Ni fedha ambazo kampuni imetoa, sio sehemu ya tozo wala ushuru. Kwa halmashauri ya wilaya Tanganyika, mahesabu tuliyoambiwa hapa ni kwamba kwa mwaka uliopita halmashauri imepata kiasi cha zaidi ya milioni 800 kama sesi, ambayo hiyo imeingia katika shughuli zingine za maendeleo katika wilaya ya Tanganyika. Lakini kiachia hiyo, leo wanakuja na kutuletea hii ambayo inaitwa corporate social responsibility kama mchango wa wao kutambua Jinsi jamii ambavyo wanashirikiana nayo. Tunawashukuru sana na tunaomba moyo huo sasa muendelee nao katika misimu inayofuata, lakini kwa sekta tofauti tofauti. Leo mmefanya kwenye elimu, tunasubiri kujua kwenye afya mtatufanyia nini, lakini kwenye hali ya masuala ya uongozi kwa maana ya ulinzi, sisi hapa wilaya ya Tanganyika mpaka sasa hatuna kituo cha polisi kikubwa. Tungefikiri kwamba kama sera zenu zinaruhusu, basi tunaendelea na ujenzi wa kituo cha polisi hapa katika kijiji cha Majalila, muone jinsi gani ambavyo mnaweza mkatugusa katika ujenzi ule, ili ile swala mliloeleza la ulinzi, bila ndugu zetu wa jeshi la polisi ni kwamba ulinzi unakuwa haukamiliki.
Sisi tunasema neno la kusema asanteni kwa kutetea hii zawadi ya madawati, na mimi nasema kwamba tutayatunza kama jinsi yalivyokuja. Yamekuja kutupa msaada sana kwa vijana wetu. Tulikuwa na mapungufu makubwa, lakini sasa hivi kwa hali hii ghasia za mapungufu yale yatakuwa yamepungua. Lakini neno la pili tena, nalitoa shukrani sana kwa makampuni kufikiria neno kama hili ambalo lilikuwa kwetu ni adimu, lakini kwa siku ya leo imetokea kwa sherehe kubwa sana kama hivi. Tunatoa shukrani sana na asanteni sana.